Baba yetu uliye mbinguni.
Unaposikia neno unalitendea kazi. Na kuna muda hata enzi za Yesu alikuwepo watu wa namna hii. Biblia inasema watu wakawa wanaletewa, siku moja wakawa na wenyewe wakusanyika, Yesu akasema, nyinyi leo hamkuja kunisikiza ile mikate ya jana, ile mikate mmekuja leo. Sawa. Lakini tusikilize neno la Mungu. Amina. Na neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu maana yake linambadilisha. Neno la Mungu maana yake linaleta mabadiliko ndani ya mtu. Neno la Mungu linamshepu. Neno la Mungu linamhukumu mtu ndani yake, maana yake anahukumiwa. Sema kumbe mimi mzinzi anatoka mbele. Kumbe mimi msengenyaji anatoka mbele. Jamani, Mungu anatupenda na ndio maana tuko hapa. Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka kizazi ambacho kinakaa kwenye neno, kizazi ambacho kitafuata neno, sio kizazi ambacho mtumishi sio atagawa mafuta. Yaani kuna mgeni yuko hapa, mtumishi sio atagawa maji, sio atagawa mafuta. Wewe mafuta kakangia samaki, maji kaogee. Hapa ni neno la Mungu na jina la Yesu Kristo litakusaidia, utatembea nalo. Hilo ndio jina lililokirimiwa kuliko majina yote. Halihitaji maji, halihitaji chumvi, limebarikiwa, lina upako, linainua. Ni jina ambalo sio la kawaida Haleluya.
Kabisa.
Kwa tunataka mgeni uliyekuja mahali hapa utembee na neno la Mungu lililo kamili. Alafu ukitembea na neno la Mungu, hata mtu akikubabaisha unasema kwa neno la Mungu. Yesu alimshinda shetani kwenye Luka 4, Mathayo 4, alimshinda kwa neno. Amina. Hakumshinda kwa jiwe. Yesu akokota majiwe, wewe shetani wewe, toka, toka. Biblia inasema Yesu akasema kwa neno. Shetani alipokuwa anazungumza, Yesu anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Amina. Na sisi tunataka tuwe kizazi ambacho neno la Mungu litakaa ndani yetu, neno la Mungu litakaa kwenye mioyo yetu, neno la Mungu litatushepu, alafu likitushepu tunakaa kwenye mstari wa kweli wa Mungu aliye hai.
Mm. Yeah.
Tunatamani kizazi kinachosoma Biblia. Tunatamani kizazi kinachojua kuvaa kwenye kanisa. Na neno la Mungu likija litakushepu, litakusaidia.
Kabisa.
Sio navaa vaa ovyo nakuja kanisani. Yaani mtu kwenye kanisa anavaa kama baa, na kwenye msiba anavaa kama yuko kanisani. Kanisani anavaa kama yuko baa, na kwenye msiba anavaa kama yuko kanisani. Unakuja kanisani na kimini, alafu kiengachifu chako, kitambaa cha makamasi, ndio unakuja kwenye kiti kanisani. Unaona kumbe nimevaa vibaya. Yaani wewe ndio unaona umevaa vibaya kanisani, alafu kitambaa cha mafua unakiweka hapa kizibe. Sasa kwa nini usingekaa huko huko tu nyumbani? Unakuja eti umeziba kitambaa cha mafua, utaipa nguo yako mafua mafua itakaa hapa hii. Alafu mtu kabana hivi anaandika vimini waachie wachawi wanga. Amina. Hapa tunavaa kanisani, ni nyumba ya ibada, unavaa vizuri na unamheshimu Mungu, na ukiwa kanisani sio hata nyumbani unamvimini. Hata nyumbani utakataa vimini. Kanisani utavaa nguo ya Mungu aliye hai, na nyumbani hata kama una vimini, ukirudi leo unasema mtumishi wa Bwana ameniambia sasa naenda kuchoma moto, alafu naenda kuviteketeza kwa moto.
Amen, amen.
Amina. Hatuwezi kuheshimu baa tukavaa nani, yani hatuwezi kuheshimu msibani tukavaa vizuri alafu kanisani tunavaa vibaya. Ndio maana nenda kwenye msiba yote, hata kama marehemu alikuwa changudoa, hawavalishi maiti kimini. Wewe kanisani, Mungu anaangalia moyo, angalia moyo. Mbona umekuja kanisani na moyo na mwili? Mbona kwa nini usingeacha kwenye friji? Vijitu havielewekeleki vinavaa vaa vaa ovyo. Haleluya. Ni wakati wa kurudi katika injili ya kweli ya neno la Mungu. Injili ya kutafuta watu, tunataka wawe na kiu na neno la Mungu. Sio uwe na kiu na mafuta unasubiri Jumapili mtumishi, sio ufunuo gani? Tuone Jumapili ijayo tutakuja na nguo za ndani, ukombozi wa nguo za ndani. Waumini vimebeba vinaenda, ndio wanasubiri. Nyanyueni sasa, nyanyueni, nyanyueni. Tunapiga leo za majini mahaba, nyanyueni. Kanisa kama nyani nyani.
Neno la Mungu. Ndio maana nachotwa na manabii wanadanganya danganya ovyo. Siku moja da kulikuwa na ukombozi wa laana ya tunavunja laana ya watu kutembea kwa miguu. Nikasema basi mimi ananihusu. Eti kutembea na miguu nayo ni laana. Shindwa shetani. Amina. Baba, karibu, nisije nikawa leo mnenaji. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako anapokwenda kuhudumu mahali hapa. Baba, ukampandishe Roho Mtakatifu ndani yake akabubujike na akasema yale ambayo Bwana amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, karibuni kwenye ibada, karibuni kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wiki iliyopita ilikuwa wiki tulijifunza juu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Pasaka ya wana wa Israeli, Mungu akafanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Walipotoka kule Misri, wakatoka utumwani, Mungu akafanya kitu kingine. Akawaambia waende jangwani mwendo wa siku 3 ili wakaniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walikwenda kwenye mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko Mungu alishuka. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka 21. Bwana Yesu asifiwe. Huko Mungu alishuka, wakamuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakamuona, wakaona jinsi Mungu anavyozungumza nao. Halafu wakamwambia Musa, nenda mwenyewe ukamsikilize wewe, halafu sisi tutakusikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka akashuka na amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na amri 10 za Mungu maana yake hata sisi tunapookoka, maana yake sasa tunatakiwa tuingie kwenye amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni kwamba ukishaokoka ukatoka utumwani, amri 10 za Mungu lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lazima, ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia hii nzima hii, kwanza amri 10, halafu maelekezo ya utekelezaji wa maisha katika msingi wa amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaenda kujifunza moja kwa moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma amri ya kwanza. Kutoka 20.
Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa mstari wa Roho Mtakatifu. Mungu akasema maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alipowatoa alikuwa anawaambia, kwa sababu alifanya yale mapigo 10, basi pale akawaambia, mimi ndiye Mungu pekee wa kuabudiwa, usiwe na miungu mingine ile ile waliokuwa wanaiabudu kule Misri. Kwa hiyo sisi anatuagiza Mungu, baada ya sisi kuwa tumeokolewa, tusiwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miungu mingine inatoka wapi? Hiyo miungu mingine inatoka kwenye mila, desturi, tabia, aina zote za maisha. Humo ndani yake kuna miungu. Kwa sababu kuna wengine wanasema ukitaka kutoka, ukitaka kujenga nyumba yako lazima iangalie kusini, mlango uangalie kusini. Maana yake kusini, maana yake ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kila mtu kwenye kabila lako uchunge mila za kabila lako, uziangalie mila za kabila lako. Moja.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani Wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Usitengeze Mungu ukauchonga mti ukaufanya Mungu, au ukaliona lile jiwe kubwa mkaliita Mungu, au ukamwona mbuyu mkubwa mkauita Mungu, au ukaona kitu chochote ukakiita Mungu. Mungu haonekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haonekani kwa macho. Mungu anaonekana kiroho, kwa sababu yeye ni roho, haonekani kwa macho. Kwa hiyo huwezi usitengeze Mungu halafu yule Mungu ukawa unamsujudia, maana yake unampa heshima, unampa ibada. Huyo Mungu uliyemchonga, huyo Mungu uliyemtengeneza, huyo Mungu uliyemfanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sasa, baada ya kuokolewa, tusiwe na miungu hiyo mingine, tusijichongee miungu ukajitengeza ka Mungu kakwako. Bwana Yesu asifiwe. Ka Mungu kanaweza kakawa katabia kakwako, ubishi au ukaidi. Wewe ukasema mimi msimamo wangu, imani yangu ni hapa, basi kale kanakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Mungu akisema neno, wewe unakang'ang'ania kale kale, maana yake hapo kamekuwa Mungu kale. Ukikang'ang'ania kwa kitu fulani hutaki kubadilika, maana yake kanakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tutoke huko kwenye miungu mingine na ya kuchonga, tusijichongee miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuamini tu kwamba Mungu yupo, anaweza, tukimwomba anajibu na anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu yule mtu aitajie jina lake bure.
Hutakiwi kulitaja jina la Mungu. Unasema sijui haki nini haki, hutakiwi kutaja jina la Mungu. Mungu ni Mungu mwenye heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajifanyia mazoea. Tunapoambia mna mazoea, hiyo hayo ndio mazoea hayo. Watu wenyewe wana wa Israeli wenyewe waliogopa tu kukaa kwenye ule mlima, halafu wewe lile jina lako unajifanyia dhihaka. Kwa hiyo kutaja jina la Mungu ni kosa, ni dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, sisi wa Kristo tunatakiwa tujihadhari sana na kutaja taja jina la Mungu. Sijui Mungu imekuwaje. Usimtaje taje Mungu. Una tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Usimfanyie mazoea. Usimfanye wa kawaida. Mungu ni wa kutisha, tena anasema ni wa kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye ni wa kuogopwa. Lazima kumwogopa Mungu. Kitu cha kwanza lazima umwogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Sabato ambayo tunatakiwa sisi siku ya Sabato tukae katika ibada, tukae katika Bwana, tukae kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake siku nzima tutafakari juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku nzima tutafakari juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiingize mengine, tusifikiri mengine, tuseme kwamba sasa baada ya ibada hapa nina mradi fulani. Mradi wako siku ya Jumapili, siku ya Sabato, siku ya leo ni siku ya Bwana.
Ni siku ya kutafakari mambo ya Mungu, ni siku ya kumwambia Mungu mambo ya kwako, ni siku ya kumweleza Mungu unahitaji kitu gani, kwa sababu hii siku ameiweka atusikilize. Wewe una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Siku sita zote umefanya kazi, sasa siku ya saba hii siku ya Sabato, wewe unamwambia wewe una shida gani? Mweleze hiyo, ameitoa siku hiyo ya kumwambia shida zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii siku ya Sabato, siku ya saba, siku ya Sabato maana yake ni siku ambayo unatakiwa utulie kwa Bwana na umwambie shida za kwako. Baada ya ibada hapa unakwenda kukaa, unatulia, unamwambia Bwana, ina shida hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Uheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama iko pale pale tena, wanasema tena, amri inasema ndipo utapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka zote sio hazio ukawekewe tu mikono, unaanzia kuheshimu baba na mama. Ukiwaheshimu baba na mama unapata baraka tayari. Ukimheshimu baba na mama maisha marefu tayari. Watu mnapata magonjwa na tunashindwa kuwa na baraka kwa sababu wale wazee tunawaita madingi, halafu tunaita wazee waliochoka, hatuwathamini, hatuwapi nafasi. Tunakosa baraka, hata miaka yetu inapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu sana, tukatae kitu kimoja, dhambi basi, lakini nafasi yake inabaki pale pale. Wale wanao haki ya kuwekea mikono, mwanetu unaondoka kwenda Dar es Salaam, nenda ukabarikiwe, na umebarikiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukadhani tu kwamba mchungaji akija hapa ukuwekea mkono baraka, ndio baba akikuwekea mikono baraka akasema, baba mwanangu ondoka salama, Mungu akulinde katika njia zote na ukafanikiwa katika maisha yako. Imeshika kabisa na unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tumeweka nje, tumeweka nyuma, hatuwapi nafasi, hatuwatambui, hatuwahudumii, tunajihudumia wenyewe, tunaona wamechoka. Unaona sasa, maana yake sasa tunakosa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nanisikiliza sasa, chukua nafasi, chukua hatua ya kuangalia wazazi wako na kuwapa heshima inayostahili, ili Mungu aweze kukupa baraka aliyokusudia kupitia kwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Usiue.
Bwana Yesu asifiwe. Usiue. Maana yake Mungu anakataa kuua kwa namna yote. Usiue kwa kumpa mtu sumu, kwa kumchinja, kwa kutoa mimba, aina yote inayoitwa ya kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kumtoa kanisani, hapo unamtoa, maana yake unamuua, utadaiwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Usiue, maana yake ukiua unadaiwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu anakudai uhai wa yule mtu uliyemuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuua kuko aina nyingi. Kuua kuko aina kwa kumuua hivi, kwa kumuua kwa maneno. Maneno ukimjaza maneno ya kufisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa ujihadhari na maneno. Ndio maana Mungu anatuambia midomo yenu, maneno yenu ni maneno ya kufisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe makini. Maneno yetu yawe ndio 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 na sio sio. Linalozidi pale inatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watu wa neno la haki na neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuepukane na kuua. Usije ukashangaa siku ya mwisho unaambiwa uliua, ukashangaa wapi Bwana? Pale ulipowaambia watu maneno makali yakatisha wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Usizini.
Bwana Yesu asifiwe. Usizini. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema usizini. Ndoa zote kinyume cha sheria ni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa yoyote kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya ndoa. Nje ya hapo ni uzinzi, ni uasherati, ni nje ya mpango wa Mungu. Unayenisikiliza wewe, kama unaishi nje ya mpango wa Mungu, huna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa mwisho wanakukataa, uko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuishika hii sheria, usizini. Maana yake mambo yote nje ya mpango wa Mungu, uko nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayenisikiliza ulisikia hili. Mungu hana huruma ya kusema kwamba Mungu hana huruma. Hapana, akishaweka sheria yeye anaangalia sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Usiibe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuiba, wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanadhani akishafanya kazi akiwa mhasibu, akichukua hela akiongeza bei kwenye vitu sio wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiongeza, akifyatua matofali 50 baadaye 25 akaongeza ili apate hela nyingine ile, anadhani sio wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kumwibia mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuibia serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuibia kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuiba ukiwa dereva, unanyonya mafuta unauza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe boda boda, Bwana Yesu asifiwe sana. Boda boda umepewa pikipiki na mtu, halafu wewe unabebesha hata mawe kokoto, unapata 100,000, unasema kile kipande changu 10,000, unapeleka 10,000, 90 unabakiza. Wewe mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Si ungelinunua ya kwako? Kwa nini ukununua ya kwako? Anunue mwingine, umbebeshe mawe, upate 90, 100,000, halafu yeye unampelekea 10,000. Wewe mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mfanya biashara, unauza nyanya, unaweka majani chini, majani chini, halafu nyanya unaweka juu, unasema zimejaa, kumbe kule wewe mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza juu ya wizi. Mfanya biashara unaweka zilizooza chini nyanya, halafu juu unaweka nzima 5, chini ziko 7 zilizooza. Wewe mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kisicho haki ni wizi.
Mshuhudie jirani yako uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Uongo, usengenyaji, aina yote ile, wewe maneno ya unapakazia. Unasema uongo, yule jamaa, yule mwizi. Yaani unasema maneno ya uongo, maneno yasiyo ya haki, maneno yasiyo ya kweli juu ya mtu fulani. Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Hataki maneno ya kupakazia pakazia, hataki. Hataki usengenyaji. Unamwona mama fulani, siku hizi anasikuna, kwani zinakuhusu nini? Za kwake. Hizo za kwake, nawe tafuta za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizungumze mambo ya mtu mwingine. Aweje wacha mambo ya mtu mwingine. Kuzungumza mambo ya mwingine ni uongo, ni uzushi, unamfedhehesha, unamfanya achukiwe na watu, unamdhalilisha. Mambo ya hayo ya uongo maana yake unamdhalilisha, unamfanya achukiwe na watu, unampakazia, unampaka matope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu hutakiwi. Watu wa mataifa ndio wanaweza wakafanya, lakini kwa wewe sheria inakushika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu unaweza ukaombea hapo kama unasema kumbe wewe maneno Maneno, punguza maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shona mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujui kushona mdomo, fanya mafungo. Kuna mafungo mengine sijui kama mnafahamu, mafungo ya kuacha kuzungumza. Funga wiki mbili usizungumze, baadaye utakuwa unaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu huwa kinawasha kwenye koo, unataka tu kusema, hata kama ukiwakuta pale na wewe unataka kujiunga kusema. Funga wiki mbili usiseme, kile kinatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake usitamani vya wengine, chochote ambacho sio cha kwako, ridhika na vya kwako, kwa sababu katika kutamani kuna wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unakuwa na wivu, roho ya wivu. Angalia wanajivuna kwa sababu wana magari, na wewe tafuta magari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uhangaike? Tafuta, muombe Mungu na wewe na gari. Usiwaonee wivu, usivitamani hivyo vya watu wengine. Kwa nini waonee wivu? Fanya kazi. Walifanya kazi wakawa na magari, wakawa na nyumba, wakawa na vitu, wakawa na wewe fanya kazi. Ukifanya kazi, Mungu atajaza baraka kwenye ile kazi. Nawe utajenga ukiwa na mipango ya kujenga, ukiwa na mipango ya kununua gari, ukiwa na mipango gani unapata, lakini usivitamani vyovyote vya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa kuvitamani unakuwa na roho mbaya, unaanza kuwa na chuki, unaanza kuwachukia watu kwa sababu wanavyo. Unasikia mtumishi? Mtu ambaye anatamani ama anawachukia, hata akiona anasema hebu angalia, hata ikusalimia habari. Bwana Yesu asifiwe. Anasalima kwa kujivuna. Kumbe ile roho ya chuki ndio inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usivitamani vya mtu, achana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupe vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba sisi watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amri 10. Amri 10 iliyoko katika Biblia hii. Sheria kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amri 10 iliyoko kwenye Biblia ni sheria kuu. Ndiyo maana kiongozi yote anapoapa kushika nafasi, anashika katiba, anashika na Biblia. Maana yake anayasema, anasema anakubali ya Mungu yaliyo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakubali amri 10, hataua, hatafanya chochote, kila kitu chochote. Bwana wewe, tuwe wanyofu, tukazisome hizi Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka kama 21. Turudie na kurudia na kurudia na kurudia. Tutakaporudia na kurudia na kurudia, ndipo tutakapotambua na Roho Mtakatifu atatufunulia nini ambacho unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo tutakuwa tunatembea bila dira. Kwa hiyo leo somo la kwetu leo, maana yake mimi naonyesha dira ya kufanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naonyesha dira ya kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukazungumza utakatifu bila amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuzungumza mafanikio bila kushika amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuzungumza tumeokoka kama hatujazishika amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukazungumzia sisi ni wa Kristo, kwa sababu Kristo Alishika sheria zote za baba yake. Unaposema ni wa Kristo, maana yake Kristo alishika sheria zote za baba yake. Tena akasema, mkizishika sheria zangu na amri zangu, mimi na baba yangu tutakuja kufanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amri 10 na maagizo na zote alizosema, anasema mkizishika amri zangu na sheria zangu, mimi na baba yangu tutakuja kufanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya makao kwetu bila kuwa na amri za Mungu na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hawezi kutuhudumia bila sisi kuwa na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wote katika somo hili, kila mtu wewe uangalie ni wapi ulipojikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaokoka uangalie ulikuwa unaabudu mizimu, ulikuwa unaabudu nini? Anza kutafakari, anza kuikataa, anza kukataa. Mimi nakataa mizimu, mimi nakataa ushoga, mimi nakataa nini. Uanze mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na huu ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafundishwa tu, unaelekezwa njia ya kutubu, njia ya kutubu, misingi ya amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kazi yako sasa kuangalia, kumwambia Roho Mtakatifu akufunulie ni mambo gani ambayo ulishafanya au umeyasahau, akukumbushe. Uwe unajitakasa, uwe unasema mimi mshirikina, mimi mchawi, mimi nani, mimi hivi, mimi hivi. Tunapojitakasa, maana yake unatakiwa kusema hivyo, mimi ni mchawi, Bwana Yesu nisamehe. Mimi mzinzi, Bwana Yesu nisamehe. Mimi muongo, Bwana Yesu nisamehe. Mimi mshirikina, Bwana Yesu nisamehe. Sio tu nitakase, nitakase. Useme akutakase kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu atubariki sana. Mbarikiwe na Bwana. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Amen.
Yes. Hapo hujampa Yesu maisha, nyosha tu mkono hapo ulipo. Inawezekana kuna mtu hajampa Yesu maisha kwa maana hujaokoka. Nyosha tu mkono ulipo. Usione aibu. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu kule nyuma kabisa, ima msindikize mgeni kule nyuma, kule nyuma kabisa. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Saa iliyokubalika ni sasa na wakati uliokubalika ni sasa. Hapana muda mwingine wote. Tutakusumbua tu yetu, tunamsalia marehemu sijui asamehewe, tunamsomea kisomo, labda kama wanasoma waliobaki. Hatuna kisomo cha marehemu. Mwenda zake akiondoka ameenda zake. Amina. Wakati sahihi ndio huu wa kumpa Yesu maisha. Amina. Na mwongoze jamani sala ya toba. Baadaye sie mimi mgeni sijaokoka unifanye vile, wala sitakuwa na upako wa sasa hivi wa madhabahu. Amina. Maana kuna wengine wageni wanakuja, mtumishi, niliona aibu. Unayemuona aibu hapa naye atakukaa. Narudia mara ya mwisho, ile inaitwa golden chance, yani nafasi ya dhahabu. Wangapi wajaokoka wanatamani kuokoka? Karibu mtumishi wa Mungu. Narudia tena, leo kiwalimu zaidi. Anayetamani kumpa Yesu maisha, watumishi, muda umekwenda, majira ya jioni haya, unamlingia Yesu kwamba wewe familia yangu, tuangalie, mniangalie mimi. Kaeni hapo mnaniangalia mimi. Wangapi wako hapa hawajaokoka watumishi wa Mungu? Mwingine kaja kuangalia mtumishi, nataka mtumishi, nataka yule amerukaruka. Mbona mtumishi aruki? Ameshazoea. Haleluya! Mtumishi yule bwana. Sisi hapa tunazungumza neno la Mungu la kweli. Na ndio maana kule redioni tunazungumza kweli, hatuna marafiki. Amina. Leo umefurahi. Mwingine anategemea mtumishi, mbona ana sauti kali kali, nategemea ile haleluya masikioni nachezesha. Nenda kwa wana mazingaombo. Amina. Narudia tena kwa mara mwisho, kuna mtu anataka kuokoka mahali hapa?
Nyosha mkono usione aibu. Amina. Sawa. Nyosha tu mikono. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimejua leo, ee Bwana Yesu, kwenye kitabu cha hukumu na uniandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Nimejua leo Bwana kitabu cha uniandike kitabu cha uzima
Huenda kuongoza sala toba mwenyewe. Huyu naona sema. Katika jina la Yesu ninaomba ufute majina yangu katika kitabu cha hukumu na uniandike upya kwenye kitabu cha uzima.
katika jina la Yesu. Ninaomba majina yangu kitabu cha hukumu na uniandike kitabu cha kuanzia leo wawe mtoto kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nikawe mtoto wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Huyu aliteje, tunarudi kwa huyu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, leo nimejua na nimefahamu.
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye leo nimejua na nimefahamu.
Ee Bwana Yesu, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, nifuta majina yangu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa niwe mtoto wako.
Kuanzia sasa niwe mtoto wako, namkataa shetani na amri zake kwa jina la Yesu, amen.
Ninamkataa shetani na amri zake zote kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wote waliokupa maisha siku ya leo. Ninaomba ukawabariki Jehova, ukawalinde, ukawape neema ya kudumu kwenye wokovu katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mpinga Kristo na kila nguvu zake zote na kila uganga wote na kila roho yote chafu haina mamlaka, bali ninaomba ukuu wako na uweza wako ukawafuatie katika jina la Yesu. Ndani yao Jehova ukapate kuketi katika jina la Yesu, ukapate kuketi ndani yao, ukaingie Baba na kuishi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Mmefanyika baraka. Nazungumza naye, naamini alishangazwa na Mungu kwa sababu Mungu alizungumza ya kwake yote bila kuyaeleza mbele ya kanisa, lakini Mungu akaeleza yote na akakiri. Na Mungu alionyesha kuna madhabahu ya uganga, na akasema kweli upande wa baba kuna waganga, upande wa mama kuna uganga. Na Mungu alionyesha kwamba kungekuwa na mkoba, kuna mkoba ambao pia uli nani. Na wale mlikuwepo Ijumaa mliona kuna pete fulani alivaa, lakini Mungu akazionyesha ile pete sio pete ya kawaida. Amenunua kwa wamachinga, lakini wamachinga walimuoa. Yaani alikuwa na ndoa ya machinga. Amina. Alikuwa na ndoa ya machinga. Baada ya ibada alinifuata akanieleza na mengine mengine, lakini moja ya vitu alivyonieleza ni kwamba ni nguo ambazo aliambiwa na waganga avae. Hebu toa nguo moja tu, nguo moja moja, anza na moja. Toa na moja. Yes. Amina. Kaka Drama na picha moja unatupiga. Amina. Sasa hii nguo ataeleza tu. Amina. Hebu yes. Ungewageukia kanisa sasa kama mimi nilivyogeuka, unaangalia kanisa. Mpe mic tu kidogo, anaelezea, tutakuombea sawa. Na nilimwambia ubani ujaje na ubani ulisha.
Yes.
Udi upo amekuja na kila kitu. Waelezee sasa.
Nilipewa ya uganga, nilikuwa nimeoteshwa.
Ya uganga ulikuwa unaota kwenye ndoto.
Nikatoka nikaenda kumweleza bibi, bibi ikasema chukua hiyo nguo nyeupe nenda kanunue kwenye duka la madawa uiweke ndani. Nikaja tena nikaoteshwa tena nguo nyekundu, nikaenda kumwambia tena bibi, bibi kasema nenda kanunue iweke ndani.
Uweke ndani
Nikaja tena nikaoteshwa nguo nyeusi kamili.
nguo nyeusi. Sasa hizi nguo ni sawa. Hiyo iweke chini tu. Uchiweka chini. Hiyo ni nguo nyeusi. Kuna nguo nyeusi. Sawa.
Nenda kanunue kwenye duka la madawa nikae nayo ndani. Nikaja tena nikaota kitambaa tena chekundu.
Kitambaa chekundu. Sawa. Kitambaa chekundu.
Bibi ananiambia nichukue ninunue kwenye duka la madawa nikae nayo ndani.
Ulikuwa unajifunika baadaye, unajifunika unavuta na udi.
Lakini kwenye siku za Ijumaa na Alhamisi ndio aliniambia niwe naomba pamoja na udi.
Na udi, sawa. Sawa. Udi uko hapa.
Nachukua udi unachoma, naomba, yaani ni siku kama nimeota ndoto mbaya nini, tunaomba.
Sawa, hii nyingine ndio nilikwambia, si ndio? Sawa. Hii nyingine haina shida. Hii nyingine ni safi, sawa. Ni kwa ajili tu ya mume wake, ni nguo iliyo safi, sawa. Nani Mama Brian nisikie. Kwa sababu hii haiwezi kurudi, huu mfuko hauwezi kurudi kule ulikotoka, maana yake na wenyewe tutauchoma. Amina. Amina. Au sawa, Mama Brian endelea tu kukaa. Amina. Mama Brian ni mwinjilisti mzuri, alimleta mtumishi wa Mungu na Mungu atakuhudumia. Amina. Sasa weka chini hivi vyote, manake hajaja navyo ili virudi. Amina. Manake amekuja ili tuvichome moto na akavichoma. Ndio tunaenda kuchoma kwa sawa sawa na lile andiko. Paulo alichoma, aliletewa vitu akavichoma. Sasa wengine matomaso wanataka nanilii, wanataka tena waone ile andiko. Paulo akavichoma. Amina. Mafuta tana kibiriti. Naomba mafuta tana kibiriti. Hivi tunavichoma na kuteketeza kabisa. Amina. Na amefunguliwa, na si umeona Ijumaa alivyofunguliwa? Mungu alivyokufungua. Ulijisikiaje? Ulionaje? Vizuri, ukarudi nyumbani ukalala mzungu wa nne.
Sijaota hata ndoto mbaya.
Unaona Mungu alivyokuwa fundi. Akalala huko anacheka. Unajua unalala huko na tabasamu, jino la mwisho liko nje. Amina. Ndio tunataka Mungu awafungue watu wa Mungu kwa namna hiyo. Amina. Kwa hiyo sisi tutaenda kuvichoma. Amina. Nitaomba waombaji tusogee hapa kidogo tuvunje hizi madhabahu. Aliponiletea mara kwanza nimwambie imame, maana wakati tumeingia kwenye maombi ya kujitakasa nikaona hapa pazito na kaambia imaweka kule bwana. Amina. Sawa. Tunakuja mbele zako e Bwana Yesu, tunasogea mbele zako. Na wewe tena unaomba wakati ndo mlengo mwenyewe, hebu sogea. Kaa pale, kidawa kaa pale. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana Yesu, kila madhabahu yoyote iliyokuwa inamfuatilia mtoto wako Kidawa, hiyo madhabahu ya matombo tunaivunja kupitia jina la Yesu. Tunavunja kupitia jina la Yesu madhabahu iliyomzunguka, madhabahu ya uganga, madhabahu ya uganga kwenye kijiji cha kwao, upande wa mama yake, upande wa baba yake, upande wa mabibi, tunavunja kwa jina la Yesu. Sadaka yoyote ambayo imemfunga, sadaka yoyote tunavunja hiyo madhabahu, tunaivunja, na kila ubani na kila udi tunavunja kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, moto wa Mungu aliye hai, moto wa Mungu aliye hai ukateketeze kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu za kwao, za kwao, kwa jina la Yesu. Tunapeleka nguvu ya moto, tunapeleka nguvu ya moto mpaka kwenye kijiji chao kule Matombo, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunashusha moto, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, kwenye madhabahu zao, kwenye ardhi zao, kwenye miungu yao, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunaondoa walali wa Kidawa, tunaondoa walali wa Kidawa kuendelea kushikiliwa na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu ikamwachie, tunamtenga.